Asante sana Wallace Wanjala kwa habari hiyo. Tuangazie taarifa nyingine ambapo viongozi wa wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Bungoma umepuuzilia mbali madai kuwa wahudumu hao wanajihusisha na mahusiano na wanafunzi. Ukihoji hakuna mwanabodaboda yeyote ambaye amekamatwa kutokana na madai hayo. Felicitas Mwanza anaangazia taarifa hiyo.
Ni Jumanne hii tu ambapo naibu chifu wa kata ndogo ya Matulo, Pius Wanyonyi, aliyezungumza na wahudumu hao, aliwaonya dhidi ya mahusiano ya kimapenzi na watoto wa shule, akisema yeyote atakayepatikana atakumbana na mkono wa sheria.
Najua wewe utasimama peke yako.
Hata hivyo, swala hilo halikupokelewa vyema na uongozi wa wahudumu hao kaunti ya Bungoma, ukiongozwa na mwenyekiti wa muungano wao Alex Kisuya, anayepinga kauli hii kwani sasa anadai wahudumu wa bodaboda wamestaarabika na hajapokea ripoti yoyote inayohusiana na swala hili.
Hiyo mambo ya ati mwanabodaboda wanapea watoto wa wanafunzi mimba, hiyo mimi kwa saizi nasema ni la, kwa sababu najua saa zingine watu wengi wana mistake sekta ya bodaboda. Saa hii kama mtu anasema kuna bodaboda labda ameturumu, amepea mwanafunzi mimba ama amefanya, kwa ofisi yangu sijapata ripoti yenye ama kutoka kwa chifu ama kwa kitengo yote ya serikali.
Aidha, Kisuya amewaonya wanaowapa wanafunzi pikipiki wakati huu wa likizo ya baada ya muhula wa kwanza, akidai baadhi ya wazazi wamekuwa na hulka ya kuwatumia wanafunzi na pikipiki bila kujali hatari zinazowakodolea macho.
Mwanafunzi saa hizi wamefunga shule, wazazi walinde watoto yako, na kama mtoto atapatikana kwa labda ni pikipiki ya baba yake, sisi kama viongozi, kwa sababu kuna viongozi wa wote na wanasimamia mpaka kwa stages, naomba wakipata mtoto mwenye ako underage, mwenye ako umri wa miaka 18, mwenye ana ID, atashikwa na tutapeleka police station, na mzazi akikuja kumtetea tutashika mzazi na tutapeleka kotini ili kuwe funzo kwa watu wengine.
Wanabodaboda watakaopatikana kwa mahusiano na wanafunzi kufunguliwa mashtaka. Sheria inamlinda mwanafunzi wa shule. Kumekuwa na ongezeko la mimba za mapema. Wanabodaboda na wazazi watakiwa kuwalinda wanafunzi. Nikiripotia runinga ya Tandao, jina langu ni Felistas Mwanza.